Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika darsa iliyopita nilielezea faida na fadhila ambazo zinapatikana katika salatu naria. Ndugu yangu Muislam, insha Allah labda nikwambie kitu kimoja tu kwamba hizi swala za Mtume zina siri kubwa sana na zina mambo makubwa sana ikiwa utazifuatilia kiumakini sana na ikiwa utazisoma kwa imani wahtisaban, basi wallahi utafanikiwa sana. Waulizeni wale watu ambao wamedumu nazo hizi swala za Mtume, waulizeni watu ambao wamedumu nazo hizi salatu naria. Mmoja wapo ni mimi mwenyewe. Mambo mengi sana makubwa nimeyaona kupitia swala hii ya Mtume, salatu naria. Swala za Mtume ziko nyingi sana, lakini miongoni mwa swala bora ambazo wanawachuoni wamekuwa wakizitegemea basi ikiwemo na hii salatu naria. Mimi binafsi naipiga kila siku kwa idadi ninayojua mwenyewe, na wewe ndugu yangu Muislamu ipige swala hii ya Mtume salatu naria kwa idadi utakayojua mwenyewe au idadi nitakayokupa hapa. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Maana kuna watu wengine wakisoma mara siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu tu wanaacha, hawaendelezi. Ndio maana kukuta mambo yanakuwa magumu, maisha yanakuwa kama hivyo, mtihani mtihani, kwa sababu tunaacha dhikri. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amesema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Sasa na katika kumwomba Allah tumuombe kupitia ibada hizi, swala za Mtume hizi, salatu naria hizi, chochote unachoomba kupitia salatu naria na swala ya Mtume Muhammad, basi utafanikiwa tu kwa uwezo wa Allah. Usikate tamaa. La taqnatu min rahmatillah. Allah anasema usikate tamaa katika rehma za Allah. Madhali uko duniani unaishi hapa, madhali pumzi unazo, basi riziki zako zipo. Sasa utazipataje hizo? Ni lazima ujikite katika masala mazima ya ibada, ni lazima ujikite katika masala mazima ya akhira. Ipe mgongo dunia, fata akhira. Sasa leo nitakupa swala ya Mtume hii, nenda kaifanyie kazi inshallah. Wallahi na kuwapia kwa Allah utafanikiwa sana. Dumu nayo tu kila siku, utafanikiwa sana. Salatu naria kama kawaida ni ile inayosema kwamba Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarija bihi al-qurab wa tuqda bil hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husni al-khawatim wa yastasqa al-ghamama biwajhi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lah. Hiyo ndio salatu naria. Isome ndugu yangu Muislamu, utakuja kunikumbuka. Watu wengi sana nishawapa hii na wameshafanikiwa na mpaka leo wana maisha mazuri, alhamdulillah. Asa na wewe isome na kushajihisha, soma swala ya Mtume hii utafanikiwa, usidharau. Sasa swala hii salatu naria, wanawachuoni wanasema hivi, anasema waman dawama alaiha ba'da salatu subhi kulla yaumin, mtu atakayedumu kuisoma hii salatu naria kila siku baada ya salatu alfajiri, ihda wa arbaina mara, ukaisoma mara 41, yanalu muraduhu aidan, utapata yale matakwa yako. Salatu naria hii kila siku ukimaliza kuswali swala alfajiri ukaisoma mara 41, basi yale matakwa yako yote utayapata. Allahumma salli salatan kamilatan mpaka mwisho, salim salama tammata ile ala sidina Muhammad alladhi tanhallu bil uqad wa tanfarija bil qurab wa tuqda bil hawaij wa tunalu bil raghaib wa husn khatim wa yastasqa al ghamama bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak. Hiyo ukaipiga mara 41 kila siku baada ya sala alfajiri, basi wallahi wa billahi wa billahi wa tallahi riziki zako hazikatiki, yale matakwa yako yote utayapata. Kwa hii ndio faida ya salatu naria, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia isome kuanzia leo, Allah atakufanyia pesi. Anasema tena waman dawama alaiha ba'da salatu subhi, mtu atakayedumu kuisoma hii salatu naria baada ya swala alfajiri, kula yaumin, kila siku ukasoma ihda wa arbaina mara, mara 41, basi Yanalu muraduhu aidan, atapata yale matakwa yake. Kwa hudumu na salatu naria hii ili Mwenyezi Mungu apate kukufungulia milango ya kheri na milango ya riziki, Mwenyezi Mungu atakubariki inshallah. Lakini pia nina grupu langu la WhatsApp. Ukihitaji kuungwa katika grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nikikuunga humu, basi hizi swala za mtume zote utazipata kwa maandishi na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.